Peruzi na NYTV. Peruzi na NYTV, company kiganjani mwako sasa. Hii ni ya kipekee inayoweza kukuhabarisha, kukuburudisha na kukupa matukio mbalimbali. Ni NYTV. Pata matukio mbalimbali kama vile harusi, send off party, kitchen party, makongamano, mikutano ya injili pamoja na mahojiano mbalimbali. Ni NYTV pekee kiganjani mwako. Ulipo ipo. Usisite kusubscribe na kulike. Hii ni NYTV.
And you've got it.
Mtazamaji wa NYTV, tuko na mkurugenzi wa Believers Computer ambaye Bwana Shabani amemwongelea sana jinsi ambavyo ameweza kumsaidia. Tutakwenda kumsikiliza naye mkurugenzi atuambie nini kilimsukuma hasa kuweza kumsaidia Bwana Shabani. Mkurugenzi, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari za majukumu?
Mungu ni mwema, tunamshukuru Mungu.
Okay, Bwana Shabani mlikutana wapi? Maana amekuongelea sana kama vile ni ndugu yako. Mlikutana wapi?
Bwana Shabani kama miaka miwili na kitu iliyopita alifika ofisini kwetu. Fika ofisini kwetu akaniambia nataka kumuona mkurugenzi wa Beliver, akamruhusu akaja. Alipofika ofisini akaniambia, bwana, mimi na shida, najifunza kompyuta chuo cha Open University, lakini hatuna kompyuta za kujifunzia. Kwa hiyo tunahitaji msaada wa kompyuta. Nikamwambia Shabani, mimi sio NGO, sio nini, nakusaidiaje kompyuta? Mimi ni mfanyabiashara wa kawaida, nafanya biashara. Lakini akaanza kunieleza jinsi anavyotumia kompyuta na mimi nafahamu kompyuta. Basi baadaye nikazungumza na marafiki zangu kutoka Uingereza, tukawaambia jinsi gani ambavyo tunaweza tukashirikiana kusaidia, na tukaona swala sio kumsaidia tu mtu mmoja, kusaidia jamii kubwa ya wasioona. Na baada ya hapo nikaenda Open University, nikakutana na bwana mmoja anaitwa, sasa hivi ni daktari, anaitwa Dr. Mnyanyi Cosmas. Nikazungumza naye akanipa ushirikiano mkubwa. Mwisho wa siku tukapata kompyuta tukapeleka pale Open University, kompyuta desktop 30, ikawasaidia watu wengi. Nafikiri ndio maana leo unamuona Shabani ana uwezo wa kutumia kompyuta akiwa hana macho, ni kwa sababu alipata mafunzo yaliyofanyika Open University, lakini kompyuta ambazo zilitokea Beliver Computers. Kwa hiyo tunaiangalia jamii ambayo ni kama haina msaada mkubwa. Kwa hiyo kwa maana hiyo tuna watu wengi ambao wamefaidika na kuwa na darasa la kompyuta hapo Open University. Kiuhalisia ana uwezo mkubwa, unaweza ukafikiri labda mtu anaona. Yaani hata kuna juzi alipokuja kuna mtu alihisi kwamba anaona kwa sababu atafungua Word, atafungua email, ataandika, atatuma kuprint, atasoma. Anafanya vitu kwenye kompyuta. Wakati mwingine kuna watu wengi sana ambao hawajui kutumia kompyuta. Wapo wengi tu na wana macho, lakini mtu ambaye asiyeona amewazidi wenye macho. Kwa hiyo wape changamoto watu wengi kuona kompyuta sio kitu cha ajabu. Kama asiyeona hajaogopa kompyuta, kwa nini mtu anayeona anaogopa kompyuta? Na sisi kama Beliver Computer tunasema kwamba mtu ambaye hawezi kutumia kompyuta ni sawasawa na mtu ambaye hana uwezo wa kusoma na kuandika. Yaani wewe kama huwezi kujua kutumia kompyuta ni kama mtu asijue kusoma na kuandika. Kwa nini? Kwa sababu vitu sasa vimebadilika sana. Kwa hiyo matumizi ya kompyuta kama ambavyo sasa hivi mtu anaonekana ni wa ajabu kama hawezi kutumia simu, na mimi nasema mtu asiweze kutumia kompyuta, simuelewi karne hii 21.
Okay, mkurugenzi, mimi nakufahamu kwamba umefanya hii kazi kwa muda mrefu. Sijajua Believers Computer una tawi sehemu nyingine au ni hapa hapa tu peke yake Dar es Salaam?
Beliver Computer tunamshukuru Mungu kwamba tuna tawi pia mkoani Mbeya pale Sokoine, tuna tawi pale, tunaungana na benki NBC pale Mbeya Sokoine.
Okay, mtu akiwa mbali na anahitaji kompyuta, ni utaratibu gani unafanyika kuweza kumfikishia mteja anapopatikana kutokea mkoa mwingine?
Utaratibu unaotumika, anawasiliana na sisi, anafanya malipo kupitia akaunti za ofisi yetu, alafu anapewa gharama za usafirishaji, kompyuta inamfikia popote alipo hapa Tanzania.
Okay, ni vitu gani vingine ambavyo vinapatikana Believers Computer?
Sisi kama Beliver Computers tunafanya ICT kwa ujumla, yaani tunatatua matatizo ya tehama. Kwa maana yapi? Kuna matatizo labda ya unahitaji kuwa na usalama nyumbani kwako, CCTV camera, kama ambavyo sisi tumefunga hapo ofisini kwetu CCTV camera, na unaweza ukaona matukio yako popote ukiwepo duniani kupitia simu yako ya mkononi. Sisi kama Beliver Computer tunatoa huduma nyingine kama ya ufundi au tunasema PC maintenance kwa ajili ya kurepea kompyuta yako imepatikana matatizo. Tunafanya kwa uadilifu na ubora wa hali ya juu sana pa Beliver Computer. Sisi Beliver Computers tunatengeneza, tuna design mabango, tuna design vitu mbalimbali. Sisi kama Beliver Computers tuna program pia tunaweza tukatengeneza kwa ajili ya watu wa mauzo, kwa ajili ya nini. Kwa hiyo sisi ni tunaweza tukasema ni total ICT solution.
Nikushukuru sana mkurugenzi, neno lako la mwisho kwa watazamaji wa NYTV.
Niseme tu kwamba kwa watazamaji pamoja na watu wengine, watu wasikimbie tehama, maana tehama ndio Kiswahili ICT. Wasikimbie tehama. Tehama haitaki kukimbiwa kwa sababu dunia tunayokwenda lazima kila mtu afahamu jinsi ya kutumia kompyuta. Na kama ambavyo watu wengi wanasema mimi siwezi, jiulize swali, nani alifundishwa jinsi ya kutumia simu? Kwa hiyo hata kompyuta inawezekana kujua kutumia kwa maana moja kubwa, kwanza tu kuanza kuitumia. Kwa fika Beliver Computer, jipatie kompyuta zenye ubora na kwa bei nafuu za viwango vya hali ya juu.
Asante sana mkurugenzi.
Asante sana.